Dr. Sophia Mfaume Kizigo ameyasema hayo wakati wa kukabidhi madarasa, nyumba mganga na kisima cha maji kilichojengwa na kampuni ya TANMARCK ambayo ni wawekezaji wa uchimbaji madini katika kijiji cha Kingiti.
Ya wawekezaji pamoja na wafugaji, watu wanaotaka mashamba wanakosea sheria za kuingia kwenye vijiji, na ndo hao mwisho wa siku mimi wanasema wametapeliwa, kwa sababu wewe huwezi kwenda mahali ukauziwa shamba na serikali ya kijiji afu ukaja kudai ukasema ni la kwako. Sio la kwako, kuna taratibu ya kwenda kila mahali. Mfano, mimi nataka kuja kulima Kingiti, sawa? Natakiwa nifuate utaratibu huu. Natakiwa niandike barua kwenye serikali ya kijiji. Sio kwa sababu serikali ya kijiji ndio itaniruhusu mimi kunipa shamba, hapana, ila ndio utaratibu. Nyie mmechagua serikali kwa uchaguzi ili wawakilishe kwenye mambo kama haya. Kwa mimi nitaandika barua serikali ya kijiji, nitasema jamani, mimi jina langu ni Sofia, nataka niwe mmoja wa wananchi wenu, nilime, nahitaji eka 100. Hii eka 100 nimesema mfano, lakini mwisho wa kijiji kutoa ardhi ni eka 50, sawa? Ikifika 100 inaenda halmashauri. Kwa hiyo nahitaji labda eka 50. Serikali ya kijiji itajiuliza pale ndani, jamani, tuna eka 50? Wakiona wanayo, wataita mkutano wa kijiji, sawa? Mkutano wa nini? Wa kijiji. Kwenye mkutano wa kijiji, ili uwe mkutano halali, unatakiwa na robo tatu ya watu wazima waliopo kwenye kijiji wenye akili timamu. Maana usije ukajaza mataira uka.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya MPWAPWA Richard Maponda amewataka watendaji wa halmashauri hiyo kuweza kuiga ubunifu na ujengaji miradi bora kwa gharama kidogo kama wanavyofanya wawekezaji.
Lakini la pili, nitumie nafasi hii niwashukuru sana wadau wetu. Mimi mkuu wa wilaya nitumie nafasi hii niseme sasa sisi kama halmashauri tumepewa challenge kubwa. Kwa milioni 50 kujenga madarasa mawili pamoja na ofisi, kwetu sisi ni challenge kubwa sana. Tunaichukua hiyo na sisi tukajifungie ndani tuone tunafeli wapi. Kama sisi tunaweza tukajenga darasa moja tunatumia mpaka milioni 30. Alafu leo hii wenzetu wana milioni 50 wanajenga madarasa mawili yanakamilika na ni mazuri kwa kiwango kile kile na ofisi. Kwa kweli ni challenge kubwa sana kwetu sisi.
Kwa majina naitwa Stanley Yona Shayo, ni manager wa biashara na mahusiano wa Nile Country Group. Tuko hapa leo kwa ajili ya uzinduzi wa madarasa yetu mawili ambayo ni CSR. Tumerudisha kwa jamii, tumejenga kwa thamani ya milioni 50 madarasa haya, na leo Mheshimiwa DC wa MPWAPWA alikuwa mgeni wetu rasmi kwa ajili ya uzinduzi wa madarasa haya, na pia tumejenga kisima chenye thamani ya shilingi milioni 45 pamoja na nyumba ya muuguzi. Kwa hiyo hivyo vyote ni sehemu mojawapo ya kurudisha kwa jamii ambayo serikali inahitaji tufanye. Sisi kama wawekezaji, sehemu yoyote ile ambayo tumefanya uwekezaji lazima tuweze kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo limeweza kufanikiwa kwa usahihi kabisa.
Chiwanga Vitas Chota Maganga ni afisa elimu kata ya Kingiti. Tunashukuru kwa kukabidhiwa huu mradi wa ujenzi wa madarasa ambao tumejengea na hawa wenzetu ndugu zetu wanaomiliki migodi TANMARCK ambao wametujengea madarasa mawili pamoja na ofisi. Huu mradi katika ujenzi huu tuna imani sisi kama wakazi wa Kingiti utatupunguzia changamoto ya upungufu wa vyumba vya madarasa.